Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambapo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametupatia nafasi ya kuona tena siku ya leo. Kama ilivyo ada, mimi ni Simon Mzwanda na hii ni TanAfrica TV, na kubwa tuliloandalia siku ya leo ni kama inavyoonekana, sakata la tozo nani kumfunga paka kengele. TanAfrica imeweza kuangalia kwa ukaribu zaidi swala la mkanganyiko wa masuala ya tozo, jinsi ambavyo linavyoleta ukakasi kwa raia wa Tanzania, serikali pamoja na chama, lakini bila kusahau waziri mwenye dhamana. TanAfrica imelifanyia utafiti wa kina, lakini pia imejikita kufungua macho na masikio ya Watanzania kutokana na michezo ya isiyofaa inayofanywa na wanasiasa kucheza na akili za Watanzania wasio na hatia. TanAfrica pia katika kujikita kufanya ufafanuzi wetu, tutaangalia masuala mawili. Moja ni kuhusiana na swala la tozo, lakini swala la pili ni kuhusiana na jambo linalofanana kwenye kadhia ya umeme, hasa ni kutokana na gharama kubwa zilizopangwa katika kuunganisha umeme, iwe ni mjini ama vijijini. Lakini kwanza tuangazie pongezi zilizokwenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan toka kwa chama chake cha Mapinduzi ambacho ndiyo chama kinachoshika dola. Lakini katika pongezi hizo pia ulitolewa ufafanuzi kuhusiana na swala la tozo, ambapo ndio itakuwa mada yetu kuu. Karibu usikilize.
Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi imeazimia kwa dhati kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, lakini kwa kazi nzuri ya kuwatumikia Watanzania, jambo ambalo kwa tathmini ya haraka haraka tunaona namna ambavyo amekuwa akikiheshimisha Chama cha Mapinduzi hasa katika kuimarisha huduma za kijamii, lakini vile vile katika kuweka mifumo na mipango thabiti ya kuinua uchumi wa taifa letu.
Pongezi kedekede zilienda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan. Lakini pongezi hizi hazikuishia hapo. Pongezi hizi zilipanda jahazi na kwenda moja kwa moja visiwani Zanzibar, na huko tulikutana na haya.
Lakini katika eneo jingine, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imempongeza kwa dhati kabisa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo ameendelea kwanza kusimamia uendeshaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ina mfumo wa umoja wa kitaifa, lakini vile vile kwa kuendelea kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo yenye dhamira ya kuwapunguzia wananchi umasikini, lakini yenye dhamira ya kuinua uchumi wa Zanzibar. Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri sana na kamati kuu imeridhishwa na inampongeza kwa dhati, hasa hili la karibuni, namna ambavyo ameonyesha uimara katika kuchukua hatua dhidi ya ufisadi, uhujumu uchumi na rushwa, ambapo tumeona tayari juhudi kadhaa zimeanza kuchukuliwa na Rais Mwinyi, hasa baada ya kupokelewa kwa ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mara baada ya hapo, CCM ama chama tawala kikajikita kuzungumzia mipango yake na malengo yake juu ya swala la tozo. Hebu tusikilize.
Eneo mojawapo ni kupitia tozo, ambapo ni ukweli usiopingika kwamba serikali imeweza kufanya mambo kadhaa katika kipindi kifupi. Kwa mfano, ujenzi wa vituo vya afya 234, lakini vile vile ujenzi wa sekondari 200 na 214 na maeneo mengine kadhaa ambayo yanagusa maisha ya Watanzania ya kila siku. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, hata hivyo, baada ya kutafakari, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na kuwa na mjadala wa kina, imeona umuhimu wa serikali kusikiliza maoni na ushauri wa wananchi kuhusu utekelezaji wa bajeti hiyo, hususan katika eneo la tozo za miamala ya kielektroniki iliyoanza kutekelezwa hivi karibuni. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa Imeielekeza serikali kutazama hali halisi na kuchukua hatua stahiki kuhusu maoni na ushauri wa wananchi kuhusu tozo. Maelezo hayo ya kamati kuu yamezingatia ibara ya 20 kifungu kidogo B ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025.
Kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na ndugu Shaka, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ni kuhusiana na sifa ama mtazamo wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini swali la TanAfrica na Watanzania kwa ujumla ni hili: taswira ambayo kamati kuu na Chama cha Mapinduzi wameiona kwa Mama Samia Suluhu Hassan, je, ni taswira hiyo hiyo ambayo Watanzania wanaiona kwa rais wao, ama Watanzania hawa wanaona taswira tofauti na ile iliyosomwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi? Mambo makubwa mawili yanayowasumbua Watanzania hivi leo ni kupanda kwa gharama za maisha na kuwepo kwa mrundikano wa tozo zisizozingatia uwiano wa vipato wanavyovipata Watanzania hawa. Na kubwa linalowasikitisha zaidi ni serikali, chama tawala pamoja na waziri mwenye dhamana kuonekana kutokuwa na muunganiko wa kile wanachokihitaji katika swala zima la uwepo wa tozo. Zigo la lawama ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari na kwa raia mmoja mmoja, wanamdondoshea ndugu Mwigulu Lameck Nchemba. Swali kubwa la TanAfrica TV kwenda kwa Watanzania, je, ni lini waziri akajipa majukumu bila ya kupokea maelekezo kutoka katika ngazi zilizo juu ambazo zinamtaka yeye kutekeleza kile ambacho ngazi zilizo juu zinataka vitekelezwe? Watanzania, hebu tusikilize hii. Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa akitoa maagizo kwa ndugu January Makamba ya kuhusu kuondoa gharama za 27,000 na kuweka gharama mpya katika kuunganisha umeme majumbani. Tumsikilize.
Za maendeleo, umeme sasa hivi kwa mwananchi sio anasa bali ni lazima. Na ndio maana serikali tunakopa kupeleka umeme vijijini. Tumeitengeneza UNESCO na TANESCO iweze kupeleka umeme vijijini. Tuliharibiwa katikati hapa kwa kusema kila mwananchi ataungiwa umeme kwa 27,000. Sio hivyo, gharama za umeme haziko hivyo. Kuna maeneo tutafanya hivyo kuwabeba wananchi wetu. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme irudi pale pale. Waziri, umeogopa sana kusema hilo na kusaidia kulisema, nenda katekeleze.
Mara baada ya kauli hii iliyotolewa na Mama Samia Suluhu kwenda kwa ndugu January Makamba, yakaja yafuatayo.
Za kuunganisha umeme. Tuchukue tu hii ya kawaida ambayo ni mita 30 kutoka kwenye service line. Unaletewa tu waya mita 30. Ukichukua gharama zake, ile mita moja ya waya ni shilingi 15,000. Kwa mita 30 ni 450,000. Ukichukua gharama ya mita ni kama 250,000. Kwa hiyo tayari una 700,000 hapo. Hujachukua vifaa vingine na usafiri na wafanyakazi. Kwa hiyo kuunganisha umeme kwenye nyumba ya kawaida, iwe mjini iwe kijijini, ni takriban 800,000 ndio bei halisi. Kwa sababu TANESCO hizi waya ananunua, mita ananunua, nguzo ananunua. Aha. Kwa hiyo uwe mjini uwe kijijini, gharama ya kuletewa umeme nyumbani kwako ambayo TANESCO anaitoa ni shilingi 800,000.
Ikiwa bado hatujamaliza alama ya mshangao, tunakutana na taarifa ya kuundwa kwa jopo la wataalamu watakaochunguza kuhusiana na masuala ya tozo, kauli iliyotolewa na mkutano wa chama cha CCM na baadaye Mwigulu Lameck Nchemba. Swali kubwa linaloulizwa na TanAfrica kuhusiana na danadana hizi ni moja tu: mlikuwa wapi kuanzisha uchunguzi huu kabla hamjazileta tozo kuwa ni halali kwa upande wenu na ni haramu kwetu? Swali la pili tunalielekeza kwa ndugu Mwigulu Lameck Nchemba. Moja ya kazi kubwa ya wizara unayoisimamia ni kufahamu takwimu ambazo zilizokuwepo kabla ya tozo kuwepo.
Ni watu wangapi walipanda kutoka katika kiwango cha umaskini cha chini na kuja kiwango cha kati, na ni wangapi waliporomoka baada ya tozo kuingia kutoka katika kiwango cha kati kwenda kiwango cha chini? Je, ikiwa uko nazo takwimu hizi, kuna haja gani ya kuundwa kwa kamati? Wakati fulani, ndugu Nchemba, ulikuja na kuwaambia Watanzania kwamba mnataka kuweka mabilioni ya fedha kwenye mzunguko. Basi tukajiuliza, mliziweka fedha hizo? Mara hatujakaa vizuri tukasikia shinikizo la kuingizwa kwenye masuala ya tozo zisizozingatia uwiano wa kipato cha Watanzania wanachokipata kwa siku. Ikiwa kama fedha hizi kweli mliziingiza, kilichotokea ni nini? Mmezichukua kwa nguvu, tena kwa kuweka tozo za lazima kwa waliotaka na wasiotaka na zisizozingatia uwiano, jambo ambalo lililofanya Watanzania wengi kuporomoka kiuchumi, ukiangalia katika uwiano wa Mtanzania mmoja mmoja. TanAfrica inabaki na maswali mengi, lakini tunakwenda kuhitimisha na ushauri ufuatao. Moja ya mambo muhimu ya mawaziri ni kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kumpa ushauri katika yale yanayojenga na siyo yanayoweza kutubomoa. Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, swala la kuunda kamati ya kufanya mapitio la swala la tozo ni ubadhilifu wa fedha za walipa kodi wa Kitanzania. Hivyo kama TanAfrica tunawaomba mtupilie mbali swala hili, maana wenye dhamana akiwemo waziri na Wizara ya Fedha ina takwimu zote zinazohusika na kuwapatia majibu ambayo kamati mnayotaka kuiunda itakwenda kuwapa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.